Gilly Bonny Online TV.
Shukuru sana, ni mshukuru kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini vile vile ni mshukuru Hamad Rashid Mohamed ambaye naye vile vile nimepata nafasi ya kufanya naye kazi katika miaka mitano nikiwa mbunge naye akiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile niwashukuru ninyi waandaaji wa kipindi hichi mulua kabisa ambacho kinatupa nafasi ya sisi na sisi kuweza kuzungumza. Mimi nataka nizungumze kuhusu taswira ya bunge katika mtazamo chanya wa
Mheshimiwa Lusinde, sauti yako imekata. Nadhani mtu wa mitambo analishughulikia ili Mheshimiwa Lusinde aweze kurejea na kuzungumza. Namuona bado yuko hewani. Nadhani ana tatizo la mtandao. Mheshimiwa Lusinde, unanisikia? Naona Mheshimiwa Lusinde mtandao wake bado una tatizo. Mheshimiwa Lusinde, basi nadhani hapo unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Basi unaweza kuendelea maana ulipotea kwa muda.
Mimi nakusikia vizuri sana. Nadhani ni muombe tu Mheshimiwa Gwajima aniachie kidogo. Maana Gwajima yeye ni mtani wangu, kwa hiyo anaweza kutumia nguvu zake za ziada kuhakikisha kwamba sisikiki. Nimuombe Gwajima aniachie ili niweze kuendelea na mjadala huu.
Amelipokea bila shaka.
Sawa. Mimi nilitaka kuzungumza kuhusu taswira ya bunge katika mtazamo chanya wa kuibana serikali kuleta maendeleo. Bahati nzuri Profesa Kilian ameweka vizuri kwamba ujio wa spika mpya ambaye ni spika wa saba, na yeye vile vile dalili zote zinaonyesha kwamba atakuwa mwanamama, lakini mwanamama huyu ni mwanamama ambaye amepikwa kutoka katika unaibu spika, na sasa wakati wowote Mungu akipenda anakwenda kukalia kiti hicho. Mimi niseme tu kwamba aina ya spika tunayemtarajia ataamsha morali ya bunge katika kufanya kazi za kuisimamia serikali na kuweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo ukitazama kimsingi ninachokitazama, nimejaribu kuangalia masaa aliyofanya kazi spika mtarajiwa katika bunge lililopita. Ameweka rekodi kubwa ya kuwa mtu wa kwanza aliyekalia kiti cha spika kwa masaa mengi kuliko spika yoyote kwa mfululizo. Hapa nataka kufafanua kidogo. Spika tunayemtarajia aliwahi kukaa kwenye kiti cha spika bila kukosekana kwa miezi miwili, yani kwa siku 60. Kwa hiyo ukichukua masaa aliyokaa unapata masaa 600 bila kupepesa macho, bila kuinuka kwenda msalani wala bila kufanya nini. Kwa hiyo na hakika kwamba spidi yake na viwango vyake vinakwenda kuamsha morali ya bunge zima kushirikiana na serikali, kuisimamia serikali kuweza kuleta maendeleo. Kwa mfano, hizi kamati za bunge ambazo zimezungumzwa vizuri na Profesa Kilian na zingine zimezungumzwa vizuri na Hamad Rashid, zimejigawa katika sekta mbalimbali za kiwizara. Unaweza kukuta wizara tatu zinasimamiwa na kamati moja, wizara nne zinasimamiwa na kamati moja. Kwa mfano, kamati ya mifugo, kilimo na maji, hiyo kamati inasimamia wizara tatu za kisekta. Kwa hiyo kwa muktadha huo unaweza kuona kwamba mawaziri hawa wanapata nafasi kubwa sana ya kueleza mipango yao ya serikali kwa mwaka mzima kwa kamati ambayo inasimamiwa na wabunge wachache. Kwa hiyo ni mtazamo wangu kwamba ule uwazi ukiwepo wa kutosha na wabunge tukasimama kwenye eneo letu, nina uhakika kwamba serikali itafanya kazi vizuri sana. Lakini jambo jingine ambalo nataka nilizungumze, sawa, tunazungumzia mihimili mitatu. Muhimili wa kwanza ambao ni executive, wa pili parliament, wa tatu judiciary. Lakini hii mihimili miwili inatokana moja kwa moja na siasa. Nature yake inatokana na uchaguzi. Muhimili wa mahakama wenyewe hautokani na uchaguzi. Hakuna jaji wala hakimu anayepigiwa kura. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo ni muhimu sana hii mihimili miwili kufanya kazi kwa pamoja ili kuchagiza maendeleo aidha yatakayosababisha warudi tena au yatakayosababisha nchi isonge mbele zaidi. Umeweza kuona namna ambavyo spika ambaye tunamtarajia anakuwa spika wa nne kutoka manaibu. Kati ya maspika 7 hao wengine hawakuwahi kugusa kiti cha naibu spika, lakini huyu tunayemtarajia anakuwa spika wa nne waliowahi kuhudumu kama manaibu kabla ya kuwa spika. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ujio wake wa huyu spika mpya tunayemtarajia utaziba ufa zote na mianya yote, kwa sababu ana uzoefu, amekaa kwenye bunge muda mrefu. Lakini vile vile kuna baadhi ya wabunge nimepitia hapa, nimeona aliwahi kuwaadhibu wabunge kama 6 hivi hadi 7 kutokana na kukiuka kanuni za bunge. Kwa hiyo tunamtarajia ni mtu mkali inapobidi, lakini ni mtu mwenye kueleza na kuelekeza pale inapobidi. Sina mashaka kabisa kwamba bunge linakwenda kuwa taasisi imara kabisa ya kuisimamia, kuishauri na kuisimamia serikali ili iweze kuleta maendeleo. Lakini jingine ambalo naliona la tofauti kabisa, huyu spika tunayemtarajia kwanza ni muongezee profesa, hataongoza watu 300 tu. Ukichukua wahudumu wa bunge 300 na wabunge 300 na kidogo, spika huyu anakwenda kusimamia watu kama 700 hivi. Hao wote watakuwa anawasimamia yeye spika kama mwenyekiti wa tume ya utumishi ya bunge. Lakini jingine ambalo naliona kwa huyu spika mpya ni ule uumini wake wa vipaumbele. Yeye ni muumini wa kuishauri serikali ipange vipaumbele katika kila sekta. Kwa hiyo nina uhakika kwamba tunakwenda kushirikiana kuhakikisha tunachagua sekta muhimu ambazo ni sekta mtambuka na kuhakikisha kwamba tunasimamia serikali ili iweze kukamilisha malengo yake na wananchi kusogea mbele kimaendeleo. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Lusinde. Nadhani wakati unazungumza
Mjumbe wa NEC, kamati kuu sijafika, mjumbe wa NEC.
mjumbe wa NEC bila shaka. Nadhani wakati unazungumza Askofu Gwajima alikuwa na noti na anasema ile sehemu ambayo ulisema kwamba kuachia amekuachia, ndio maana wamesikika vizuri sana na ukamalizia.
Namshukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.